Lilongwe au Kuna Lilongwe afu na mji wao mwingine.
Ndio hiyo hiyo Malawi. Blantyre au wapi?
Blantyre sasa. Blantyre pazuri, Lilongwe kuna njaa.
Lilongwe si ndio nani mambo yote?
Ila lingine Cuba kuna wanawake wazuri.
Dina umegugo eh?
Na
Ujue ile ni wa Mexico.
Wa Puerto Rico fulani wamechanganyika hivi.
Umeelewa? Wa Puerto Rico, wa Cuba.
ndio.
Kuna namna yao hivi.
Na wanakula sana nani kule miwa. Penda sana miwa. Unajua kuna kilimo kikubwa kule cha sugar cane.
Yes.
Basi mimi kuna mtu ananiambia hivi, "Wewe nimetoka Cuba nikupe mua." Nikamwambia wewe. Kwa hiyo kumbe wanakula miwa kule.
Kwa hiyo polepole kule aende polepole.
Akale miwa.
Na ni kisiwa ujue kile. Cuba ni kisiwa.
Kisiwa. Ndio maana Dina sikagugo hapo kuna watoto fulani kucruise kwenye boti kule ni rahisi sana.
Hatari.
Afu Wamarekani wengi wanaendaga likizo Cuba.
Na wasomi pia wa Cuba. Ndio maana ukiambiwa elimu ya Cuba ngumu, wasomi kule. Na nakumbuka Castro alifanya kazi kubwa sana kuondoa wale illiterate. Yaani alifunga shule za sekondari nadhani na za primary, alafu akatoa walimu kutoka sekondari na primary akawapeleka vijijini katika yale maeneo ambapo kuna uhaba mkubwa wa watu kujua kusoma na kuandika.
Wakatoa elimu kule.
Kwa hiyo akatoa muda kama miezi kama 10 hivi nadhani au mwaka almost. Wale walimu wakapigwa kambi kule, serikali ikasimamia ule mchakato. Ndani ya mwaka mmoja ile illiterate rate ilishuka kutoka asilimia 70 na ngapi sijui mpaka ikafika asilimia 20 na kitu. Na Cuba ikawa ni miongoni mwa nchi za kule North America ambazo zina za mule kule zinazopatikana America ambazo zina watu wa illiterate.
Unajua kuna kipindi tulienda Uingereza tukakutana na Mwambata. Unajua kuna Mwambata wale wa jeshi, Akasema balozi ili ateuliwe kule lazima ajue sheria za nchi anayokwenda. Unajua kuna nchi zingine Jumatatu sio siku ya kazi. Kuna nchi nyingine tamaduni zao akija rais unavaa hivi, ukienda kutambulishwa ile kuchukua hati, unajua ile kupeleka hati kwamba bwana mimi nimekuja hapa balozi wa sehemu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna siku na mavazi yake, kuna lugha lazima ujue. Kwa hiyo ukiwa balozi kuna vitu vingi sana lazima ujifunze.
Kwa hiyo anaenda kujifunza Spanish sasa.
Anaenda kujifunza Spanish, kuna vyakula vyao.
Maana ndo lugha yao ile. Lakini uliongelea kuhusu sugarcane, eh? Lakini kitu kingine ambacho kina moja ya sifa ni cigar. Unajua cigar,
Cuban cigar.
Siga.
Cuban cigar.
Tena ni ya kidoni kabisa hiyo.
Salsa dance pamoja na ladies.
Ndio, naam.
Oya, unataka mua wa Cuba?
Wadada wakali.
Mimi nataka wadada.
Jioni ya leo.